Wa wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam ameendesha zoezi la kuwaondoa wamachinga wanaofanya biashara pembezoni mwa barabara ya mabasi yaendayo haraka baada ya kuwatengea eneo maalum la kuendesha biashara zao. Ntibashima Edward ameshuhudia zoezi hilo na kutuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ni mtaa kwa mtaa,
Tulishatangaza watu wajiandikishe majina,
kijiwe kwa kijiwe, usafi unashika kasi na wamachinga kuondolewa.
Weka pembeni, tunasafisha. Ikifika saa 4 ndio utakapotawa. Weka pembeni. Wenyewe wafagie. Jamani, sasa hapa itabidi hapa kidogo mwache kwanza, kwa hapa tufanye usafi. Sawa? Haya, mpe fagio.
Ni mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema akitoa maelekezo kwa wamachinga walioweka bidhaa zao pembezoni mwa barabara. Kuna wafanyabiashara wadogo ambao tayari wameandikishwa kuendesha biashara zao katika eneo hili la Lumumba na wengine bado. Nini hasa lengo la kuja na utaratibu huo?
Tunaondoa hawa machinga ambao wamepanga pembeni ya barabara, kwa sababu kupanga pembeni ya barabara na kupanga katika maeneo ya mwendokasi si sahihi. Hiyo ni uvunjaji wa sheria. Kuna mitaa ambayo tumeshatenga kwa ajili yao na tukawa tumeshafanya zoezi la kuandikishana.
Mbali na hilo, wamiliki wa maduka wametakiwa kushusha mizigo yao nyakati za usiku ili kupunguza msongamano Kariakoo.
Ni marufuku kushusha mizigo mchana. Wenye maduka jipangeni, mizigo shusheni usiku. Foleni inakuwa Kariakoo haishushiki mchana kwa sababu kuna lori limepaki katikati linashusha mizigo kwa muda linalotaka. Hapana.
Tayari uongozi wa wilaya ya Ilala umekubaliana na wamachinga na wenye maduka kuweka utaratibu ambao hautaathiri biashara zao, ikiwemo wamachinga wote kutambuliwa.